Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa ni washukuru wote ambao mko hapa, kwa sababu tunaamini kabisa mko hapa kwa moyo wa upendo, moyo wa kuwapa moyo na kuwafariji familia nzima ya ndugu yetu Agnes.
Mwangu simu hiyo. Unanziba wewe. Unanziba.
Ukizungumzia tasnia ya ama tasnia ya sanaa kwa ujumla, hauwezi kuacha kumtaja mtu kama Agnes kwa sababu mchango wake kila mtu anaofahamu, na naamini alikuwa rafiki wa wengi, na ndio maana unaona karibuni wasanii wote leo tuko hapa kwa sababu alikuwa anaishi na sisi, alikuwa anaishi na sisi.
Weka vizuri mwavuli.
Lakini kama wanavyosema, sisi tumempenda sana, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, na kazi yake Mwenyezi Mungu inakuwa haina makosa, basi hatuna budi kumshukuru kama alivyotuagiza, ijapokuwa kiukweli kwetu sisi vijana ni pigo, kwa sababu alikuwa ni mwenzetu, rafiki yetu. Lakini tunaamini pia, tunasemaga kwa sisi Waislamu kama kifo ni ibada, ina maana anapokufa mwenzetu tunakumbushwa kwamba tupo duniani lakini tunapita. Tusijidanganye kwa sababu tunaimba miziki, tukiingia kamera zinatufuata, tunashangiliwa, lakini pia tusisahau kuandaa kesho yetu ya tunapoelekea. Kama tuko tunasifika, tunaonekana na wanamuziki mashuhuri, lakini pia tutengeneze mazingira ya kesho pia tukienda huko tuwe watu mashuhuri, watu tunaosifika, tunaompendeza Mwenyezi Mungu. Nitoe pole kwa familia nzima, ndugu na marafiki, na waamini kwamba tuko nao katika hichi kipindi kigumu, na ndio maana tuko hapa, na ikiwezekana hata kwenye kuzika tutakuwa wote kwa kuombea. Asanteni sana.